Ongea. Ongea, sikiliza. Wao wameanza, sisi tumemaliza. Alafu malizaji wetu tumechukua kombe. Wao sherehe yao kumfunga Simba, sisi sherehe yetu kuchukua magoli na kunyanyua kwapa. Upo hapo. Wape salamu na Kigoma.
Kama sherehe yao kuwafunga nyinyi, tutawafunga tena Kigoma.
Kuwafunga wajipange, yani wajipange haswa. Yani wajipange. Alafu sikiliza. Alafu sikiliza kakaangu. Subiri. Hatuwezi. Subiri, hatuwezi kumchapa mwanamke mbele ya mama mkwe. Upo hapo. Hatuwezi kumchapa nani? Mama mkwe mbele ya nani? Tusubiriane Kigoma.
Asante sana.
Uko live, uko live.
Niambie ndugu yangu mambo.
Uko live.
Niko live, niambie.
Mmefanikiwa kuchukua uchampioni hapa, mmekabidhiwa kombe lenu leo, mwali wenu.
Ndio, tulikuwa tunastahili, yani tulikuwa tunastahili kuchukua kombe ligi kuu, na tunachosema kwamba sasa hivi tumemaliza kazi kwamba tukutane mwakani, lakini sio kwamba tukutane mwakani, tukutane Kigoma.
Nini cha kuzungumza?
Na kama kweli nyinyi kama kweli ndugu zetu wanajua au kama kweli wao mafundi, tukutane Kigoma. Yaani kama wao mafundi tukutane Kigoma.
Sisi tumelima shamba na leo tumevuna. Yanga wamedraw leo, hawana chao. Na Kigoma tunaenda kupiga kazi. Mungu akijalia tutawini, tunachukua tena kombe. Afu wao watajipanga kuhusu muhula mpya. Sisi AK14 ana magoli 13. Kiskopa Mushimba Mugalu ana magoli 15. Top scorer John Bocco Dibayo captain ana magoli 16. Sasa ukifanya ranking comparison ya wachezaji wa Yanga na Simba,
Lakini katika mchezo uliopita wote walicheza na mlifungwa bao 1-0.
Nimekubali. Nimekubali.
Mauya.
Yani maana yake, yani hivi, tulia. Bingwa anaweza akawa bingwa na mtu yote katika timu anafungwa. Sawa? Mimi nimefungwa. Lakini mwisho wa siku mimi ndo bingwa. Nimelima, nimepanda, hatimaye nimevuna leo. Bingwa nani? Simba Sports. We are champion. Bado tunaendelea consistency ya kuwini makombe. Ili tumechukua next mechi tunachukua FA Kigoma. Imemaliza.